Ni kwa wakati mwingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Inaonekana kwamba katika mitandao mbalimbali ya kijamii na makundi sogozi zimesambaa taarifa kwa njia ya sauti zinazodai kuwa Tanzania kupitia bandari ya Kigoma imeruhusu usafirishaji wa shehena ya silaha kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Kalemie. Sasa kufuatia taarifa hizo, mamlaka ya bandari Tanzania yani TPA kupitia mkurugenzi wake mkuu imejitokeza hadharani na kutoa majibu pamoja na ufafanuzi juu ya taarifa hizo kwa kuandika barua zifuatazo kwa umma. Na nukuu hapa: Wizara ya Uchukuzi, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania yani TPA, taarifa kwa umma. Ufafanuzi kuhusu shutuma za shehena ya silaha kusafirishwa kwenda Kalemie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia bandari ya Kigoma. Jumamosi, Machi 1 mwaka huu wa 2025, Dar es Salaam. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii na makundi sogozi zinasambaa taarifa potofu kwa njia ya sauti kuhusu kuwepo kwa taarifa za uwepo wa shehena ya silaha zinazosafirishwa kwenda Kalemie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia bandari ya Kigoma. Kufuatia taarifa hizo potofu, menejimenti ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inapenda kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Mosi, moja, taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii na makundi sogozi kwa njia ya sauti si taarifa sahihi, ni potofu na mtoa taarifa ametoa kwa nia ovu ya kuupotosha umma wa wananchi wa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuichafua Tanzania na kufifisha uhusiano wa kindugu uliopo kati ya nchi hizi mbili, yaani Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na jitihada kubwa za ushirikiano uliopo kati ya serikali hizi mbili katika kuimarisha uhusiano na kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Pili, taarifa sahihi ni kwamba hakuna shehena yoyote ile ya silaha zinazopita katika bandari ya Kigoma kwenda Kalemie nchini DRC. Magari yanayoonekana bandarini Kigoma ni magari ya mizigo yanayochukua shehena ya klinka inayoletwa bandarini na meli za Great Lake Cement yani GLC na kupelekwa kiwandani nchini Rwanda. Usafirishaji huu wa shehena hii umewahi kufanyika tena mwishoni mwa mwaka wa 2024, hivyo ni utaratibu wa kawaida wa kampuni hiyo kusafirisha mzigo huo kupitia Tanzania. Aidha, kumekuwepo na upotoshaji kuhusu ujio wa meli ya MV Amani katika bandari ya Kigoma. Meli ya MV Amani imeingia bandari ya Kigoma na magari 14 ambayo ni mali ya shirika la chakula duniani yani WFP ambayo yanapelekwa Dodoma kwa kazi zingine za shirika hilo. Tatu, bandari za Tanzania ikiwemo bandari ya Kigoma inahudumia shehena za mizigo mingi kutoka na kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na katika shehena hizo hakuna shehena ya silaha zozote kwa sasa zinazoingia na kutoka Kongo kupitia bandari ya Kigoma. Aidha, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inapenda kuhakikishia umma kuwa bandari ya Kigoma ipo salama, ulinzi na ukaguzi wa watumiaji wa bandari umeimarishwa zaidi. 4. Menejimenti ya mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inapenda kuujulisha umma kwamba itaendelea kutimiza wajibu na majukumu yake kikamilifu kwa mujibu wa sheria na kuhudumia wateja wanaotumia bandari za Tanzania ikiwemo ya Kigoma kwa ufanisi mkubwa, na kamwe haiwezi kutoa huduma kwa shehena yeyote inayoingia na kutoka nchini bila ya uhakiki na uhalali wa aina ya shehena hiyo kwa mujibu wa sheria. TPA itaendelea kupokea taarifa zozote kuhusiana na huduma zake kupitia njia rasmi za mawasiliano za mamlaka ambazo ni kupitia kituo cha huduma kwa wateja kilichopo ghorofa ya 6 katika jengo la makao makuu TPA One Stop Center. Mawasiliano pia yanapokelewa kupitia simu ya bure kwa namba 0800 1100 32.
Barua pepe kwa anwani ya customercare@ports.go.tz na pia tovuti www.ports.go.tz na kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya Instagram, X, Twitter na Facebook kwa jina la @TPA_TZ kwa masaa 24. Taarifa hii ya ufafanuzi kuhusu shutuma za shehena ya silaha kusafirishwa kwenda Kalemie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia bandari ya Kigoma imetolewa na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.